Naitwa Mariam Ramadhani Mnete, nafanya kazi ya usafi. Mimi sipo katika barabara za magari, nipo kwenye barabara ya Kariakoo na Lung'ombe kwa wafanya biashara. Changamoto yangu mimi kubwa sana ni wamachinga. Tulikuwa tunaomba machinga tuchukue, sisi ni binadamu kama wao. Sisi tunatafuta riziki kama wao wanavyotafuta riziki kwenye meza zao. Ninapofanya usafi mimi basi niheshimu. Machinga wa tabia moja. Wao unafagia, anakuona hapo kule, huku nyuma anakuja anamwaga takataka chini. Ukimuuliza sema wewe ndio kazi yako, ndio umechagua takataka. Kwa hiyo mimi kazi yangu na naipenda kwa sababu inanipa riziki na nifanya mimi niwe mtu katika watu. Lakini je, wewe niheshimu. Wao hawalipi hata ushuru wa takataka wala machinga wadogo wadogo. Wamefanyia favor. Basi unapofanyia favor na wewe jilinde. Lakini wao ndio wamekuwa changamoto kubwa, wanatuhitaji sisi kwa sababu sasa hivi fursa ya kazi yetu sisi hapa wanataka ni vijana. Ikiwa mimi kijana kama mimi nimejitoa nikafagie, wewe unanisema. Mimi kijana nimejitolea nifanye kazi ya usafi. Na wito wa kazi yetu sisi wanataka vijana. Lakini bado wao ndo wanatudharau sisi. Na hata pia wapita njia wanakuja kununua nguo sijui nini. Yaani akikukuta hivi anatema hata mate, unajiuliza nanuka ni takataka. Nashukuru kwa kuleta hii takataka ni fursa, kwa sababu wataona, najua watu wako majumbani kwamba hii ni fursa. Kwa hiyo sisi tunapokuchukua takataka hapa tunachukua chupa, zile chupa zile tunaenda tunauza. Nje ya mshahara wangu mimi naweza kupima hata kilo 10 kwa siku nikapata shilingi 5,000. Je, kwa Mtanzania shilingi 5,000 kwa hali ya chini kama mimi inani favor. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba takataka ni fursa. Pia kuna madela, hao nakatakata madela yale, vitambaa vinakuja na mwaga. Tunachukua vile vipande unapeleka kwa fundi unamuuzia. Kuna vile vifaa watoto wadogo wadogo vile. Tunauza, tunapata fursa hiyo. Tunashukuru kwa kweli.
Asante sana.
Jina langu naitwa Mariam Ramadhani Mnete.
Tuambie kwa gani mnakutana nayo katika uzoaji wa taka, hasa eneo la utenganishaji wa taka? Tunaambiwa kwamba taka ni fursa, lakini zinatakiwa zitenganishwe. Nyinyi huko mnapokwenda kwenye jamii, wananchi, je, wanao elimu hii ya kutenganisha taka? Karibu.
Unaweza ukadavia
Sawa, karibu.
Kwa majina mimi kwanza napenda kujitambulisha, naitwa Michael Gabi.
Sauti, sauti kidogo.
kwa majina
Kwa majina mimi naitwa Michael Gabi.
kwa sauti.
Kwaga tunavyoenda kwa tunafanya kazi, tunaenda kuzoa taka mitaani huko. Changamoto ya kwanza tunaipata sisi, tunakutana na taka wanaziweka mazingira tofauti kwa niaba ya utenganishi. Kwa hiyo sisi changamoto kubwa sana ambayo tunapata kiasha, kwa sababu taka zingine wanaziweka kwenye mifuko, wengine wanaziweka chini, wengine wanaziweka yani mahali ambapo hazieleweki. Kwa hiyo sisi tunakuta changamoto, tunazoa huku, tunazoa huku, tunazoa huku, kwa unakuta ni kazi kubwa sana tunakuwa tunapata shida. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba, kwa sababu kama alivyosema kwamba taka ni fursa, tulikuwa tunaomba wazihifadhi ili sisi tukija kuzoa ili tusipate shida sana kama tunavyokuwa tunapata. Kwa sasa kama kipindi hiki cha mvua unakuta ni hatari sana. Unakuta takataka katika kipindi kama hiki mvua inanyesha, unakuta ni changamoto kubwa sana tunakutana nayo kwa kipindi kama cha mvua hiki.
Na changamoto nyingine ipi hasa mkienda kutupa taka, mnakutana na vitu ambavyo vinaweza vikahatarisha afya zenu ama vitu kama kuwakata?
Vitu vingi tunakutana kama tunakutana kama unakuta sehemu kama kuna chuma, vioo, kuna takataka kama hivi akina mantilia, akina mama hivi wanaweka chakula, wengine wanaweka vioo, yani kwa mabati, kwa inakuwa toka tofauti. Kama sisi ndio tunanyanyua lile pipa unaweka kwenye gari, unakutana ile unamimina, unakuta sometimes kioo kinakukata kama hivi, imeshakukatwa kama hivi, inakata na hata gloves umevaa, lakini inachana kabisa. Kwa hiyo changamoto ndio kwa tunakuta ndio hiyo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama vioo weke pembeni, taka weke pembeni, hivyo vioo ni kama sisi tunakuja kunyanyua taka, tuchukue taka kama vioo, tuchukue kama vioo. Kwa hiyo shida nyingine tunakutana nao kama sasa ni sehemu kama maeneo ya hospitalini hivi nini, kwa hiyo unakuta sometimes maeneo ya damu nini fresh, kwa hiyo unakuta kuna taka zingine kama maeneo ya Muhimbili sio nini, umeona kuna sehemu kuna vizimba, kwa ukienda kule unakuta sehemu unakuta kuna taka zingine unakuta zina damu nini, kwa unakuta zimechanganywa makaratasi mengine, kwa unakuta na hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa kama sisi tulikuwa tunaomba kama hizo unakuta zinakuwa zina damu hivyo, wazihifadhi sehemu zao, na hizo kama unakuta ni makaratasi, unajua kabisa unaenda upande wa makaratasi huu, unaenda sehemu wa damu, kwa hiyo unakuta swali kidogo. Jina lako naitwa Michael Gabi.
Nani?
Michael Gabi.
Naitwa Idaya Abdallah. Mimi Idaya Abdallah.
Unaitwa?
Mimi ni mfanyakazi wa Kariakoo, mfanya usafi. Tulichokuwa tunaomba yani kwa hawa wenye magari, pikipiki na watembea kwa miguu, kwa usalama wetu sisi wafanya usafi barabarani, Tulikuwa tunaomba wenye pikipiki wakimwona na mtu anaofanya usafi barabarani ajitahidi kupunguza mwendo au asimame ili wajue wanapishana vipi. Na wenye magari pia ni hivyo hivyo, wakimuona mfagiaji yoyote wawaheshimu, wasimamishe magari ili wajue mfagiaji yule anajikwepa vipi na lile gari. Maana ajali pia nyingi tunapata sisi wafanya usafi barabarani, kuna wengine wanavunjika, wengine wanakufa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba vyombo vya moto wajitahidi sana kutuangalia na sisi tunaofanya kazi barabarani, watuheshimu na sisi pia tutawaheshimu wao kama wenye vyombo vya moto barabarani. Jina langu naitwa Idaya Abdalla Ngwengwe.